Kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni Disemba mosi 2021, mwezi wa mwisho kabisa katika mwaka. Ujumbe wa leo unasema kuna nguvu ya kutosha ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, nalo linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Miaka kadhaa iliyopita kijana mmoja alinijia na kuniambia kwamba ghafla tu aliamka siku moja na kugundua kuwa nusu ya mwili wake ulikuwa haufanyi kazi, hauna hisia zozote. Alipoteza hisia upande mmoja wa mwili wake ikiwa ni pamoja na sura yake. Hii ilitokea kwa usiku mmoja. Aliponieleza hili, nilijua alitakiwa kuchukua hatua mara moja. Kwa hiyo nikamwambia aende upande fulani wa jukwaa na kwa saa moja hivi bila kusimama, apige magoti pale, aombe kwa kunena kwa lugha, kwa haraka, kwa nguvu na kwa sauti sana kadri ya uwezo wake. Nilimwambia kufanya hivyo akirejea kwa siku kadhaa, na nilimfuatilia wakati anafanya hivyo. Nilijua lilikuwa jambo makini, lakini hakuhitaji mtu yoyote amwekee mkono. Baada ya siku kadhaa za kuomba katika Roho Mtakatifu hivyo, dalili zote zilipotea na aliponywa kabisa. Haleluya! Baada ya kuzaliwa mara ya pili, kila kitu katika mwili wako tayari kinaguswa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna uzima ndani yako. Huwezi kushindwa au kuugua. Huwezi kuitwa tasa au mgumba. Haijalishi unapitia nini katika maisha. Tumia vyema nguvu iliyo ndani yako kuleta mabadiliko na muujiza unaohitaji. Nguvu hiyo inaamshwa wakati unaomba kwa kunena kwa lugha na inasababisha mabadiliko makubwa katika utendaji wake. Tumesoma katika mstari wetu wa msingi kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu ni dunamis kwa Kigiriki, nguvu yenye kutenda kazi na kusababisha mabadiliko. Hakuna hali ambayo huwezi kuibadili wewe mwenyewe. Nguvu ulionayo ndani ya kufanya mambo makubwa na ya ajabu unayoweza kuomba, kufikiri na hata kuwaza, haiko mbinguni, iko ndani yako. Huenda ukawa umeambiwa ulizaliwa na ugonjwa usiopona. Haijalishi kwa sasa, kwa sababu unaweza kubadili hali hiyo. Liweke neno la Mungu kwenye matendo, lifanyie kazi. Iamshe nguvu iliyo ndani yako kwa kuipa kazi, ikuletee muujiza unaohitaji. Haleluya! Maungamo. Mimi si mtu wa kawaida. Nina uzima na asili ya Mungu ndani yangu. Mimi ni makao makuu ya Mungu hapa duniani. Ninazalisha vitu vizuri na kutiisha ulimwengu wangu kwa nguvu na utukufu wa Roho wa Mungu anayeishi ndani yangu. Nimejaa Mungu ndani yangu. Nimejaa hekima yake, utukufu wake na nguvu yake. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana Kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.